Tamu. Sasa imagine hii ishike nywele. Yeah. Usinikimbie. Ni mimi yule yule wa jana na leo. Chloe imeisha. Hello, hello guys. Karibuni katika video ya siku ya leo. Actually video hauhusiani na nywele, lakini huwa napaka hii conditioner kulainisha nywele zangu wakati nataka kuzibana au kuzichana. Ni conditioner ya Mega. Yeah, hamna, sina miujiza na nywele zangu mwenyewe because I don't even give a fuck about it. Well guys, katika video ya siku ya leo nitaonyesha mask ambayo huwa naitumia kusafisha uso. Unajua katika utunzaji wa ngozi, especially ngozi ya uso, kitu cha kwanza ni jinsi unavyoisafisha. Kupata chunusi, kupata vidoti, kupata vitu ambavyo huvitaki usoni huwa inaanzia kwenye namna unavyoitunza ngozi, namna unavyoisafisha, vitu product unazotumia ndio vinakufanya unakuwa kama unavyokuwa. So leo nitaonyesha mask. Hii ni mask nyeusi ambayo inasaidia kutoa uchafu ndani kabisa kwenye vitundu vilivyopo wapi usoni. Yes guys, ngozi yetu na vitundu vitundu. Sasa unavyosafisha na sabuni, hata kama unaosha vizuri, si uhakika kwamba kwa 100% utafanikiwa kutoa uchafu wote. Ndio maana kuna hizi maski ambazo zinasaidia sasa kutoa ule uchafu ambao ulivyosafisha na sabuni au ulivyofanya usafi mwingine haujafanikiwa kuondoa wote. So guys, nitaonyesha jinsi ambavyo naitumia hii mask, lakini pia nina maski nyingine ambayo hii inasaidia ngozi yangu iwe na unyevunyevu. Yeah. Oh, sorry. Inaitwa Luxury Fantasy Facial Mask. Hii ni mask ya green tea. Green tea tunajua ina mchango mkubwa sana katika kutunza ngozi, kuifanya ngozi yako iwe vizuri. So bila shaka na maski yake itakuwa ni nzuri zaidi. Nitatumia hii brush kupaka, lakini sio lazima, unaweza kutumia mkono. Brush yangu sijui kuipakia hii mask. Nadhani baada ya hapa sitaweza kuitumia tena. Anyways, unaweza ukajipaka mwenyewe au ukapakwa na mtu, it depends. Kwa kuwa mimi niko hapa, sina mtu wa kunisaidia kupaka. It's so black, very black. Okay, ukiniona naangalia pembeni ni kwamba najiangalia kwenye kioo ili nijipake vizuri, so nitawaonesha after mathematics, after math. Okay, uso wangu sijafanya kitu chochote kama unavyoona. Sijapaka kitu chochote, so hutakiwi kupaka hii maski ukiwa umepaka kitu chochote ili yenyewe ifanye nini? Ifanye iwe na uwezo wa kupenya kwenye hivyo vitundu na kukuondolea uchafu. Well guys, ngoja nione kama itanifaa kupaka au niite msaada. Well, it's very black. Msije mkanikimbia baada ya hapo. Sitaki kupaka nyingi sana kwa sababu itachelewa kukauka. Sasa ni usiku. Haipendezi sana unapokuwa umeipaka, lakini inafanya kazi kubwa kwa kweli. Naipenda kwa sababu baada ya hapa huwa najisikia like well, ngozi yangu inapumua. So guys, utunzaji wa ngozi unatakiwa uzingatie vitu vyote.
Sio unazingatia tu mafuta, unazingatia tu sabuni, unanunua mafuta ya kila aina, lakini kumbe unatakiwa uanzie kwenye kusafisha. Unatakiwa usafishe, na hii inafaa ngozi za aina yote. Unaona nimeweza kubadilika. Inafaa ngozi za aina yote, hata kama ni ya mafuta, labda uwe una allergy na green tea. Na guys, unapokuwa unapaka unatakiwa uwe makini sana, usipitishe kwenye nywele. Ukipitisha kwenye nywele itakusumbua sana kwenye kutoa, maumivu yake hayavumiliki. Utasikia sana maumivu. Okay. Unaweza kaendelea kupaka. Hapa sasa natakiwa nipitishe hapa katikati na nipitishe hapa tukamilishe. Hapa katikati kuna nyusi, Mungu wangu, zishagusa. Ui. Au maumivu ni sintawaita. Tawaita mje kunisaidia kutoa. Okay guys, tutaishia kupaka hapa. Yeah, hizi sehemu zote ambazo sijafikisha naogopa kufikishia nywele, lakini unaweza ukapaka kwa makini zaidi ukapaka uso mzima. So nitasubiri ikauke, then nitaonesha jinsi ninavyoitoa. Tusubiri ikauke, itachukua dakika 20, 30, tutaona, okay? So kwenye kutoa ni rahisi. Unaweza ukashika ukatoa, lakini ili iweze kutoka kwa urahisi, kunja uso wako. Unaona, ukifanya hivyo inaachanishwa na ngozi. So itakuwa rahisi kufanya nini? Itakuwa rahisi kutoa. You see, itakuwa rahisi kutoa. So I don't know even where to start, but kutoa ni uchungu kidogo. Wow. Si mnaona? Okay. Yeah, guys, it's very very soft. Ni vile tu kamera nashindwa kuonyesha vizuri, lakini it's really soft. Very very soft. Very very soft. Yani it's like so soft. Kamera inaweza isionyeshe uhalisia, lakini yani inaacha ngozi yako ikiwa kwenye hali nzuri. Unaona ukiwa unavuta hivi inakuwa imeshikilia ngozi, inatoa, yani inakuwa imeingia hadi kwenye vile vitundu, inatoa kila kitu. Na ukigeuza kwa huku nyuma unaweza kuona weupe weupe, vitakataka na viuchafu ambavyo vimefanya nini, vimevutwa, unaweza ukaviona. Sema hapa kwenye kamera siwezi kuonyesha vizuri. Ilikuwa kwenye liquid form, sasa hivi imekuwa solid.
Oh my god. Nimechoka. Tamu. Sasa imagine hii ishike nywele. Yeah. Inauma. Noma sana. Yes guys, yani inatoa kabisa uchafu wote ndani ya ngozi. So yeah guys, it's so Okay guys, baada ya kutoa mask yako, sio lazima utumie hii. Hii tunapenda kutumia kwa sababu nahisi vitundu saizi vinakuwa viko very open, viko wazi, visafi. So nitatumia hii nyingine kwa ajili ya kuifanya ngozi yangu ibaki na unyevu nyevu. Napenda mask nyeupe, lakini unfortunately rangi za leo ni hatari, nyekundu, nyeusi. So guys, madam zinafanya kazi nzuri. So this is the one ambayo itakufanya uso wako ubaki na unyevunyevu vizuri. Unaweza ukajiweka mwenyewe au ukawekwa na mtu. So hii imegawanywa mara mbili, kuna ya juu na kuna ya chini. Okay, nitaanza kuweka ya juu. Haleluya, haleluya. Usinikimbie, ni mimi yule yule wa jana na leo. Itatufaa. So na hii ya chini leo tutaishia hapa. Hii nitaiacha kwa dakika 30. Ningetaka kuonesha kwamba baada ya dakika 30 itakuwaje, lakini kamera yangu betri inaisha chaji. So guys, here hii ni namna fupi tu ambayo huwa naitumia kusafisha na kuhakikisha ngozi yangu ya usoni haiharibiki, haiharibiwi na chunusi. Ukiwa na swali lolote niulize sehemu ya comment. Kama unataka kujua hizi mask unaweza ukazipata wapi. Hii nimechukulia Little More. Hii nilichukulia actually nilichukulia tu sokoni, sikumbuki duka. It's not like kwamba ni ya brand or whatever, lakini ulizia tu black mask ya green tea nyeusi, watakupatia. Ni nzuri. Unaweza ukafanya hivi mara moja kwa wiki, itakusaidia kuondoa uchafu usoni, itakusaidia ngozi yako isiwe na uwezekano wa kupata chunusi au vipele. Yeah, excuse me, naongelea katika hii mask, najua naonekana lakini no way. Guys, bye bye, tuonane katika video zijazo. And kwa wale ambao wanahitaji program za mazoezi zipo zinaendelea, tutumie ujumbe WhatsApp. Unahitaji protini kwa ajili ya kuongeza mwili, tutumie ujumbe WhatsApp. Hivyo vyote vinapatikana guys, okay? Bye bye, tuonane katika video zijazo. I love you guys so much.